Wasiwasi umeendelea kuwagubika wakazi wanaoishi kwenye zaidi ya ekari 1,000 za ardhi inayomilikiwa na familia ya Kirima katika eneo la Njiru hapa Nairobi. Baadhi ya wakazi tayari wakipewa masharti ya kununua vipande vya ardhi hiyo ambayo bado hawajatimiza. Wakazi hao wanasema wako tayari kulipia familia ya Kirima lakini wanapinga bei waliopewa.
Kufuatia uamuzi wa mahakama uliotolewa Oktoba mwaka jana kwamba zaidi ya ekari 1,000 ya ardhi katika maeneo ya Njiru na Chokaa inamilikiwa na familia ya marehemu Gerishon Kirima.
Na nguvu, tusimame imara.
Mikutano kama hii miongoni mwa wakazi imekuwa ya kila siku. Wakazi ambao walikuwa na Krismasi iliyojaa hofu wako katika hali ya kuchanganyikiwa na wasiwasi baada ya kupokea barua mbili kinzani na mawakili wanaowakilisha familia ya Kirima, Teresia Wairimu Kirima, mke wa marehemu Kirima, na Ann Kirima, bintiye marehemu Kirima.
Tumeendelea hivyo in the negotiation process and the processes, tukatoka hapo tukaenda tukapatana na the lawyer tena wa Kirima, upande wa mama sasa anaitwa Onduso and Company Advocates. Kukaa kidogo, barua ikatoka tena kwa Kaplan ya kupatia a few of our people the offers.
Barua ya tarehe 15 Disemba mwaka jana iliyoandikiwa wakili anayewakilisha wakazi hao na wakili anayewakilisha Teresia Wairimu Kirima ilisema, nikinukuu, "Tunathibitisha kwamba mteja wetu hana nia ya kuwafukuza wateja wako," mwisho wa nukuu. Hata hivyo, barua iliyofuata ya tarehe 18 Disemba mwaka jana iliyoandikwa na wakili anayewakilisha Ann Kirima ilisema kwamba, nikinukuu, ikiwa mkazi yeyote wa ardhi hatakuwa ameingia kwenye mkataba na familia ya Kirima ambayo iliwaruhusu kubaki kwenye ardhi, atalazimika kuhama ifikapo tarehe 31 Disemba mwaka jana. Ikiwa watashindwa kufanya hivyo, basi wanaweza kufurushwa, mwisho wa nukuu.
Ile mambo iko hapa ni ya kwamba kuna confusion mingi because what the family is talking, ile ujumbe ambayo inapeana kutoka kwa wakili wao, kutoka kwa wao wenyewe iko contradictory. Wanatuambia mara twende tukaregister kwa chief, mara tungoje barua kutoka kwa mawakili wao, na zile barua ambazo majirani zetu wamepewa, they are worrying us.
Baadhi ya wakazi wamepewa barua zilizo na masharti magumu ya kununua sehemu zao za ardhi. Hata hivyo, wametaja kiasi cha pesa kuwa juu ya thamani ya sasa ya ardhi katika eneo hilo.
Valuation yetu ikatoa kutoka huko chini, ukikuja hivi 1 million, ukiteremuka 750, ukiteremuka up to 500,000. Lakini sisi zile tunapatiwa offers kama sasa hizo zimetoka za Chokaa na zingine zinaongea juu ya 2.5 million.
Na hiyo pesa tunaambiwa ni pesa iko juu sana, hatujui hata tunaweza fikia aje. Tungependa hata serikali ingilia, hatujakataa kulipa but tupewe mikakati inayostahili na hiyo pesa inayofaa ili tuweze kulipa.
There is no way in anybody's right sense of mind to value a plot measured 30 by 60 at 2.2 million Kenya shillings, while the right valuation of the said parcel of land in Chokaa, in Njiru, should cost between 500,000 to 700,000 Kenya shillings.
Dukuduku hii imeendelea huku sasa hatima na matumaini yao ikiwa mikononi mwa mahakama ya mazingira na ardhi ambayo inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu ombi lao tarehe 23 mwezi huu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.